Kwamba wewe unatupangia na timu ambayo ni giant. Unajua kama ni kubwa. Na unajua kabisa kama sisi tunakwenda kututoa. Sasa tumeitoa, acha tuitoe, usituhujumu. Wache tuwatoe. Wewe akili yako kwamba Yanga anatoka, nampangia na Melody ili atoke. Ile ni mipango. Basi kwa nini tena tunamtoa alafu tena bado sisi unatukandamiza? Goli ushafua, goli huyu ashafungwa huyu. Acha afungwe, na maana kama rais wa CAF timu ni ya kwako, acha huyu afungwe alafu timu yako itajifunza. Alafu kaa na timu yako, vusha benchi la ufundi. Amekuja kwa Mkapa hapa ameshindwa kupata goli. Amekwenda kwa ameshindwa kupata goli ndani ya dakika 90. Alafu bado anasema ni mkubwa, anafungwa bado unambeba. Mwache afungwe, atajifunza. Huyu ameshamnyeshea na maana ushaje hapa anavuja. Usubiri nyesha afu ndo acha kwanza mnyeshee, imeshamnyeshea. Acha hapa panavujisha kwa sababu timu kama haijakutana na Yanga inaonekana mzuri. Timu zote hapa Afrika zinaonekana kama ni timu bora. Lakini zinapokutana na Yanga, viongozi wao hawataki kubali kama Yanga ni bora kuliko zile timu zao. Kwa sababu zinapokutana na Yanga na maana tayari na zile timu zinakuwa zinavujisha. Unaona kabisa timu haiwezi kucheza na Simba afu kuonekana ni bora. Itacheza na Simba, Simba atapigwa mbili, atapigwa moja. Kiongozi hawezi kuona kama hii timu, ataona kwamba hii timu ni bora. Lakini ukimpangia na Yanga anapigwa. Anapopigwa na maana kiongozi anashtuka, anaona kwamba bado anaamini kwamba timu yake ni bora. Kumbe timu yake sio bora, Yanga ndio bora.
Nyumbani ilikuwa ni inaitwa Muda Day, Zanzibar Finest. Ili ufike Zanzibar unahitaji usafiri wa haraka na uhakika zaidi, na ni usafiri wa aina moja tu unaweza kuipata, ni Zan Fast Furious. Fika bandari ya Dar es Salaam, wapo hapo wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukawatafuta kama Zan Fast Furious kwa ajili ya kukata tiketi kwenda Fast Ferry, kwa ajili ya kukata tiketi na kwenda kutalii, kuenjoy, kupumzika na kuona fahari waliobarikiwa visiwa hivyo vyenye uchumi wa blue. Mzee Masatu, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba Sports? Una lipi la kuambia wadau wa soka? Una lipi la kuwatuliza Young Africans?
Kwanza mimi ni washauri tu wanachama na wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania na Afrika kwa ujumla, tuamini wachezaji wetu, tuamini viongozi wetu, tuamini benchi la ufundi. Hao wachezaji wanaturudisha tena kwenye klabu bingwa barani Afrika mwakani. Hakuna namna, wale ndio wachezaji wetu.
Hakuna kukata tamaa.
Hakuna kukata tamaa. Mimi nashindwa kuelewa watu wengi wanaanza kukosoa sasa hivi. Hata ukikosoa sasa hivi haisaidii chochote. Unachotakiwa ni kuwapa nguvu wachezaji uliokuwa nao. Sio, unanielewa? Itafika mahala tutazungumza masuala ya ukosoaji, tunajua ni kipindi gani. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha kuijenga timu. Sisi tutakuwa turudi tena klabu bingwa barani Afrika, ndio kwenye sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tuache jaziba, tutulie. Na kingine kwa ndugu zangu, watani zangu, waache ushamba. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ameonyesha kwenye mechi hii, ushamba kutokuyajua haya mashindano. Moja, mwalimu msaidizi wa Yanga anataka kupigana, kocha Mamelodi Sundowns anazungumza na Aziz Ki. Kwa hiyo waelewe kwamba kuna baadhi ya makocha duniani wanaweza kuwa na mapenzi na baadhi ya wachezaji ambao wako nje ya vilabu vyao. Kwa hiyo anaweza kuwa anavutiwa akiwa anacheza nje ya klabu ambayo sio klabu anayoifundisha yeye, na huenda akatamani kwamba mchezaji huyu mimi namfanyaje, angekuja kwangu, lakini tayari amevutiwa na Aziz Ki. Dar es Salaam tuliona alizungumza na nani Zengeli, akazungumza naye, na kule vile kile alichokionyesha Aziz Ki kimemvutia mwalimu wa Mamelodi Sundowns, amekwenda kuongea. Lakini cha ajabu mwalimu msaidizi anataka kwenda kupigana. Waache mfumo wa jeneza, kwamba ukishakuwa kwenye jeneza ndo basi imekuwa ndo umefukiwa huwezi kutoka. Hapana, maisha ya soka lazima yaendelee. Hao wachezaji ndio sehemu yao ya kutoka.
Kabisa.
Kwa mfano kama wamepata ofa kubwa kutoka Mamelodi Sundowns, Yanga watakataa?
Hawezi wakaiacha kama
Sasa kama wanaweza kupata wachezaji wa kwenda wakubali kwamba mpira ni urafiki, mpira ni undugu. Sawa? Tusifanye kuwa mpira ni vita. Waendelee kujifunza, mashindano yanaupana yanahitaji weledi mkubwa. Wao wasione aibu kuja kujifunza klabu ya Simba. Tutamwambia Ahmed Ally atengeneze kipindi cha kuwafundisha, anatosha kuwa mwalimu. Nashukuru sana katika hilo.
Omari, kwa kumalizia.
Mimi kwa kumalizia nawashauri sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hichi turudi, tutulie na tuendelee kuipenda timu yetu. Lakini pia natoa ushauri kwa klabu ya Simba na mashabiki wake kwamba hii timu imekuwa ikiendeshwa sana local, kwamba hii mifumo ambayo wanaendesha wao imeshapitwa na wakati. Na kama labda shida ni uchumi, wadhamini wapo, timu watu wanaitaka, GSM timu anaitaka. Kwa hiyo wasiendelee kung'ang'ania mifumo dume ambayo inaendelea kuwapa maumivu.
Mfumo Ipi hiyo kwa uchache?
Kwanza unakuwa na mwaka wa tatu sasa Simba hana, mashabiki wa Simba hawana furaha. Wanapata furaha leo, kesho wanaumia. Wanapata furaha leo, wanakaa wiki mbili hakuna furaha. Kwa hiyo tunachokiomba kwamba tunawasaidia wajifunze kwa Yanga. Aidha angalia mifumo iliyopo Yanga pale uendeshaji, wajifunze, watafute rais, watafute makamu wa rais, watafute wajumbe wa kamati ya uendeshaji, lakini pia watafute watu wa hamasa. Waachane nao watu wanaokuja kupiga piga porojo kina Sui nani pale, iweje, hao waachane nao. Watafute watu wa hamasa, watafute benchi la ufundi, watafute ma scouting ambao wanaweza kusajili wachezaji wenye maana. Waachane na wachezaji wa bei che. Huu ni mwaka wa 4 sasa wanaendelea kuumia. Wanapenda kuchukua wachezaji wa bei che, wanapigwa. Mchezaji anakuja pale hana klabu, hana timu yoyote, hajawahi kushiriki mashindano yoyote kwenye bara la Afrika ili hajawahi kucheza robo finali yoyote, hajawahi kucheza hatua yoyote ya klabu bingwa au hata nusu finali, alafu sio unakuta anasajiliwa Simba anakuja pale, hata jina hana. Huyu ukimuuliza Fred ametoka timu gani, hajui Fred katoka timu gani. Ukimuuliza yule Babaka alisema katoka timu gani, huyu hajui. Ukimuuliza huyu Jobe umemwona katika mashindano gani, huyu hamjui. Lakini amekuja Simba. Simba timu ambayo kwa inataka kufika nusu finali. Huwezi kufika nusu finali kwa wachezaji wa aina hiyo. Mashindano yanaendelea nusu finali, robo finali imeshapita, angalia wachezaji wa maana, angalia wachezaji wenye uwezo, nenda katoe pesa sajili. Achana na kampeni za kina Manzoki. Kesho tunamwona Manzoki anakuja, kuna mkutano. Lakini mchezaji wa maana pale haji. Ikifika msimu unaomba kwamba tunafanya usajili wa maana, tunaleta wachezaji wenye ubora, hakuna mchezaji wenye ubora ambaye anakuja. Wachezaji wanakuja pale 200 200. Mchezaji anakuja pale anapewa mkataba hewa. Mchezaji anakuja pale anapewa mshahara 500,000. Mwisho wa siku kuna mchezaji ambaye hana kiwango. Wachezaji ambao hata Dar es Salaam unawapata. Wanakwenda kuchukua nje. Ukimuuliza mchezaji ametoka timu gani? Hana timu. Kwa hiyo tunakuombeni jamani. Mtaendelea kuumia. Sisi tunafurahi, tunanenepa, nyinyi mnakonda.
Shomari nikusaidie jambo moja.
Mtaendelea kukonda.
Malizia mzee Masatu.
Shomari nimsaidie jambo moja. Maisha mpira kama mtu aliyeko motoni, sio kama mtu aliyeko peponi. Hakuna furaha moja kwa moja kwenye mpira, haipo.
Mbona Yanga ipo? Mbona Yanga ipo bwana?
Juzi Liverpool, jana kama siku Liverpool, mashabiki wa Manchester United, kuna mashabiki wa Manchester United.
Kuna namna
Ndio Manchester United ya leo ya sasa hivi tulikuwa nayo miaka nyuma. Kwa hiyo maisha ya mpira ndivyo yalivyo. Maisha ya mpira kuna kushuka, kuna kupanda. Ndio nawaambia ndugu zetu katika swala la mpira, hao ni Waswahili. Mpira hauwezi kuujua. Mpira una changamoto, mpira una matokeo katili muda wote.
yanaweza akakufurahisha na kukuumiza pia.
Huyu anakutana changamoto ya IF hapa, alipata furaha. Sio amekonda. Mwisho siku ameamua kutengeneza organization kwenda kuinunua ile timu. Na unasemaje? Kwa hiyo maisha ya mpira ni kuwa mvumilivu na kuwa na subira na kuwa tayari kupokea matokeo ya aina yoyote wakati wowote.
Mimi niwashukuru sana.
Sasa mpaka
Hakuna maisha ya kukaa peponi. Basi ingekuwa peponi sasa watoto tungejaa katika mpira, tungeacha hata kuingia msikitini.
halo.
Lakini maisha hakuna maisha magumu kama maisha ya mpira. Haya maisha tuliyochagua ni magumu zaidi kuliko maisha mengine yoyote yale.
Mimi nikushukuru sana mzee Masatu.
Nashukuru ndugu yangu.